Biblia inasema katika kitabu cha Methali 21 mstari wa 11, na mwenye hekima afundishwapo hupokea maarifa. Kwa hiyo ukiwa na hekima, mtu akikufundisha huwa unapata maarifa. Hii ndio platform ya kujifunza mambo ya hekima kutoka katika kitabu cha Biblia. Tutakuwa tunaangalia sehemu tofauti tofauti Mungu atakavyonivuvia kukuletea wewe hekima kwa siku hiyo. Inatoka katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Imeandikwa, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila aaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu uliokuwa na walimwengu. Ni Mungu pekee ndo aliupenda ulimwengu na walimwengu, na ni Mungu ndiye aliyejitoa akamtoa mwanaye pekee ili sisi tusipotee. Sisi wote tumeokolewa kwa sababu ya Mungu kujitoa. Sasa shida inakuja pale. Sasa hekima ni hii hapa hii. Wewe sio Mungu, wewe huwezi kujitoa kwa ajili ya mtu yoyote, wewe huwezi kujitoa kwa ajili ya walimwengu, wewe huwezi kuupenda ulimwengu. Ndio maana ukisoma Biblia inakwambia msifuatishe namna dunia hii inavyoenda, bali mgeuzwe nia zenu. Kwa sababu gani? Wewe huwezi kuufuata ulimwengu, wewe huwezi kuupenda ulimwengu, lakini pia wewe huwezi kujitoa kwa ajili ya ulimwengu. Sio kila mtu anapaswa kusaidiwa na wewe, sio kila mtu anapaswa kuonewa huruma na wewe, sio kila mtu. Hiyo ilikuwa ni kazi ya Mungu na alishaifanya, na proof ipo katika Yohana 3:16 kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Sasa wewe ukitoa kila kitu, kila mtu, kila nini, saa nyingine unaumia. Kwa saidia watu ambao Mungu atakuongoza kuwasaidia. Hii inaweza ikawa ngumu kueleweka, lakini ndivyo ilivyo. Saidia watu ambao Mungu atakuongoza kuwasaidia. Haujaletwa duniani kumsaidia kila mtu, wala huwezi kumsaidia kila mtu. Ukishavaa huu mwili ukaja duniani, huwezi kufanya kwa kila kitu, kwa kila mtu. Huwezi kufanya mazuri kwa kila mtu. Hata Yesu alikuja duniani, ametumikia miaka yote 33 mpaka amefariki, amefufuka, ameenda mbinguni kwa Baba. Kuna watu aliwaacha wanaumwa, kuna watu aliwaacha bado, yani hakuweza kutembea dunia nzima na kuponya kila mtu. Ndivyo ilivyo. Na wewe huwezi kutembea mkoa mzima kumsaidia kila mtu, huwezi kutembea nchi nzima kusaidia kila mtu, huwezi kutembea kwenye familia nzima ukamsaidia kila mtu. Hiyo ndio hekima. Mungu alishajitoa, alishaupenda ulimwengu, alishawapenda watu, akajitoa na tukapata, na sisi tukasaidika. Wewe chagua watu ama msikilize Mungu, atakufundisha, atakuelekeza nani anapaswa kupendwa na wewe na nani anapaswa kujitoa. Yaani wewe unapaswa kujitoa kwa ajili yake. Wewe Mungu amekupa hekima gani ambayo unaweza ukashare na watu? Niandikie hapa kwenye comment section. Usisahau kusubscribe, kama hujanifollow, ni follow.